Ambia.
Nakuona siku hizi umekuwa moto sana. Nasikia kila pisi inayopita mbele yako uiachi salama kaka.
Sasa naachaje kwa mfano wakati ndo vitu vyangu?
Yaani sema kaka, kuwa makini tu.
Shida binadamu hamkosagi maneno ya kuongea, na ndio maana mnanionea wivu sana.
Yaani kukwambia tu naonekana nina wivu? Hapana, sio kama nina wivu kaka, ila nakwambia tu kutokana na vitu unavyofanya sio vizuri.
Lakini mbona wewe huwa unafanya na siongei?
Basi yaishe. Acha mimi nielekee kwenye harakati zangu, tutaonana baadaye.
Poa kaka.
Sema huyo mambo unayofanya sio mazuri kaka.
Poa, hamna noma.
Mbona umechukua simu kwa haraka hivi? Nani wewe unayemficha hapo?
Namficha nani? Kati mama ndo alikuwa amenipigia. Na unajua hajui chochote kuhusu mimi kuwa na mwanaume.
Hivyo mbona unapenda kuona mimi mjinga sana kiasi hicho? Naona kabisa kuna kitu kinaendelea hapa alafu unajaribu kumsingizia mama wa nini?
Baby, hakuna anachokificha, usifikirie tu vibaya. Kweli alikuwa ni mama. Angalia hata miskoli hii hapa. Si mama ukapiga.
Sawa. Ila siku nyingine simu ikiwa inaitwa usichukue kwa staili iliyochukua hapa. Unanifanya na mashaka na wewe.
Sawa, hilo limeisha. Unataka nikupikie nini?
Wali samaki. Ila sasa nataka nazi liwe jingi.
Au sio? Aya, usijali.
Sawa. Sawa, kaendelea na shughuli zako.
Aya, poa.
Sasa vipi? Kama kawaida. Naona napambana. Ndio. Hivi nikitaka kufungua duka mtaji kama shilingi ngapi?
Hivi brother. Inakuwaje?
Kama kawaida. Kama kaka vipi?
Fresh.
Baba mhangaikaji usiyepata pesa pa mjini. Hivi wewe pindi unatoka huko nyumbani kwenu unakuja huko Dar es Salaam, ulifikiria nini kuja tu?
Sijakuelewa. Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Ila wewe unanielewa sana.
Sema tu unajifanya TV ya chogo iliyokosa signal.
Hivi mbona umekuwa mtu ambaye kuongea kwa mafumbo mengi na maneno ambayo sieleweka? Yaani maana yake ni nini?
Umeona sasa ulivyo ng'ombe? Wewe unakuja tu bila visa. Mji wa babako eh?
Basi sawa. Acha mimi nende zangu nikatafute riziki yangu.
Nakujua wewe. Bado ukaenda kumtafuta Ashura. Maana riziki ashakimbia. Ah, brother.
Kulikoni, mbona umejinamia hivyo? Maana inaonyesha umerudi muda lakini hujaingia ndani.
Wakati nilipoenda dukani nilikutana na Kimeo. Kiukweli alikuwa anaongea maneno ya kunidhihaki sana. Na ndio maana umeona nipo hapa nje.
Hicho ndo kinakufanya ujinamie hivi? Hivi haujawazoea tu?
Sio kwamba sijawazoea. Inauma sana kuona mtu anakukashifu kupitia maisha yako.
Achana nao. Kila kilicho chini ya jua anayepanga ni Mungu. Hata sisi hivi tunavyoishi ni Mungu ndo anayepanga. Twende ndani.
Dada, samani, kuna mahali nilikuwa naelekea but I think nimepotea.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwezi kumsimamisha mtu bila salamu.
Samani, sikudhamiria kutoka kusalimia but nimevurugwa tu. Samani kwa hilo dada.
Sawa. Ulikuwa unaelekea wapi sasa? Maana unasema umepotea.
Ni kweli kuna sehemu moja wanapaita Barakuda.
Kwa kweli umepotea. Hapa ulipo ni mtaa wa Amani Barakuda. Njia hii ndio inaelekea Barakuda.
Oh. Asante.
Sawa.
But kama hutojali, unaweza kunipatia namba zako?
Namba tena.
Na ndio maana nikakwambia kama hutojali. But nikutakia jioni njema.
Sawa, na kwako pia.
Ah, kaka, mzee wa warembo. Na kuona upo mawindoni mzee kama kawaida yako.
Au sio? Uwezi ukaja ukatoa salama na ukanyamaza mpaka uweze kuongea maneno yako ya ajabu.
Hamna mzee.
Mimi nimekuja kwa signature yako mzee wa warembo.
Abdul, njoo mara moja ndugu yangu.
Sasa kaka, si uje tu tuongee hapa hapa.
Mpaka mtu anakuita, kujua na maana yake njoo.
Poa wewe, subiri mwanangu. Nakuja.
Poa, haina noma.
Sawa kaka, nimekuja na kusikiliza.
Da, shemeji yako simuelewi kabisa siku hizi.
Kuna nini tena?
Yaani nahisi kabisa kuna kitu anakifanya. Juzi simu yake iliita, alivyoikimbilia kama vile mtu anakimbilia bomu.
Da, kwa hiyo tunafanyaje sasa kaka?
Sasa ndio maana nataka tumfuatilie, yaani wewe umfuatilie.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi hili swala. Nitakapopata chochote nitakwambia kaka.
Sasa fanya hivyo basi, itakuwa vizuri zaidi.
Basi poa, tuanze tu hivi. Oya Sanye.
Poa.
Baadaye tutaonana bana.
Poa, haina noma.
Poa.
Shoga, yule mwanaume ameweza kunipanda kichwani siku hizi.
Wewe tena na mwanaume wako. Haya, mmefanya nini tena?
Yaani nataka kila sehemu nayokwenda niwe namwambia. Mimi sijazoea maisha hayo. Maisha kwa kama broiler kufugwa bandani. Haka. Si unajua tena mimi shoga yako mtoto wa mjini.
Nilikuambia lakini shoga yangu. Wewe ukakazana ndoa ndoa. Haya, matokeo yake ndio hayo.
Sasa ndio hivyo nitafanyaje? Na nishakuwa kwenye ndoa.
Yaani umeniona mimi mwenzio? Mwanaume hanibabaishi. Namiliki majimbo mawili. Mmoja akinisumbua, naenda kwa mwingine.
Wewe unayaweza. Mimi sijazoea. Licha ya yote, nampenda sana mume wangu.
He. Mapenzi kitu gani bana, waachie Wahindi? Mambo kuuliza nyimbo za Jay Melody mimi siyawezi. But nisikuforce, fanya upendavyo.
Haya bwana, utasema nini kingine?
Utasema nini sasa?
Karibu.
Habari za saizi?
Salama.
Ah, naona umelala mwenyewe na huko ubao hujaandikwa kitu.
Sema shida yako. Kimekuleta nini hapa?
He? He? Muone huyu. Wewe unanifokea na wakati nimeleta issue ya kazi kwa mmeo aliyevamia mji, wewe unajikuta unaongea sana.
Haya, taarifa zako zimefika. Akija nitamwambia. Alafu wewe ni wa kiume, achaga mambo ya kike. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mimi huyo wa kike. Haya, pole. Aliyeoa chupa ya soda baadaye ya mwanamke.
Bila samani.
Kwema lakini?
Kwema.
Nimekuona toka nilipotokea kule umejinamia na inaonyesha kabisa una mawazo. Vipi, una shida gani?
Kwani na mawazo tena sana. Yaani hapo unavyoniona toka asubuhi nilivyotoa mguu wangu nyumbani kwangu, nipo tu natafuta kazi bila mafanikio yoyote.
Pole sana, ila hupaswi kukata tamaa. Na pia nipatie namba yako ya simu, kuna issue hivi ya kazi nitaicheki. Kukiwa na nafasi nitakujuza.
Umesema kuna issue ya kazi. Nitashukuru sana ndugu yangu kunisaidia kwa hili. Acha nikupatie. Asante sana. Naisave hapa. Naisave nani?
Naitwa Magomba.
Magomba. Sawa kaka, nashukuru.
Wewe kaka we. Jamani.
Oh, mrembo, mambo?
Poa, za masiku.
Mimi niko poa kabisa, niambie.
Haya, wewe tena kulikoni hapa njiani na wanaume?